Bwana Yesu, tunasema asante. Asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa sababu peke yako ndiye Mungu. Tunalitukuza na kulinua jina lako. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu Bwana. Asante kwa saa na wakati kama huu. Asante kwa sababu imekupendeza tena kutukusanya mahali hapa ili tunywe na kula mezani pako. Tunakushukuru Yesu. Mwenyewe usema ulituma neno lako kutuponya na kututoa kwenye kila aina ya maangamizo. Tunaomba mchana wa leo litume neno lako tena ili lituponye na litutoe katika kila aina ya maangamizo. Sema nasi Bwana. Sema na watu wako hawa ambao wamekusanyika hapa na wale ambao wanasikia. Sema nao kile ambacho Mungu umepanga kusema nao leo. Nipe nami mtumwa wako hekima ili nikanene neno lako katika hekima na katika maarifa yote. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tuseme amen. Tukae. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji katika matumaini, Jubilei 2025. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunashukuru Mungu tena, leo ni siku nzuri ambayo imempendeza kutukusanya tena mahali hapa kama mahujaji. Tumekusanyika hapa tukiwa na matumaini katika Kristo. Haleluya, haleluya. Lakini si tu kuwa na matumaini katika Kristo, lakini tunatazamia pia jambo jema ambalo Mungu ataenda kutenda kwenye maisha yetu siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi somo letu la leo, andika nguvu, nguvu ya matumaini. Nguvu ya matumaini. Nguvu ya matumaini. Tunajua sisi ni mahujaji katika matumaini kama kauli mbiu ya Jubilei inavyosema. Kwa natamani leo tujifunze nguvu hiyo ya matumaini kwetu sisi mahujaji. Tujifunze vizuri kuhusu matumaini yetu. Matumaini ni nini? Tuelewe kwa undani kabisa. Ni somo pana, lakini naamini leo litatuwekea msingi. Haleluya, haleluya. Leo tutaweka msingi, naamini tukipata nafasi tena na tena tutaendelea kula na kunywa mezani pa Bwana. Nguvu ya matumaini. Nguvu ya matumaini. Kwa hiyo somo hili lina vipengele vingi, lakini leo natamani tuanze kwa kusema hivi: namna ya kuongeza kiwango chako cha matarajio kilichojaa matumaini ili kuona utendaji wa juu wa Mungu katika maisha yako. Namna ya kuongeza kiwango chako cha matarajio kilichojaa matumaini ili kuona utendaji wa juu wa Mungu katika maisha yako. Namna ya kuongeza kiwango chako cha matarajio kilichojaa matumaini ili kuona utendaji wa juu wa Mungu katika maisha yako. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwenye utangulizi nataka tuelewe mambo mawili. Mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwa na matumaini maana yake ni kutarajia kitu kizuri kitatokea kwako kila siku. Kuwa na matumaini ni kutarajia kitu kizuri kitatokea kwako kila siku. Kuwa na matumaini ni kutarajia kitu kizuri kitatokea kwako kila siku. Kama hujaji katika matumaini, ni mtu ambaye unatarajia kitu kizuri kitatokea kwako kila siku. Ukisoma Zaburi ya 39 aya ya 7 inasema hivi, na nitaunganisha na Waibrania sura ya 11 aya ya 6.
Soma Zaburi ya 39 aya ya 7 na Waibrania sura ya 11 aya ya 6. Alafu nitaongeza na Mathayo na Waibrania sura ya 11 aya ya kwanza. Nimesema kuwa na matumaini ni kutarajia kitu kizuri kitatokea kwako kila siku. Mzaburi anasema hivi, na sasa ninangoja nini, Bwana? Matumaini yangu ni kwako. Mzaburi anasema na sasa ninangoja nini, Bwana? Matumaini yangu ni nani? Ni kwako. Mzaburi anasema matumaini yake yako kwa nani wapendwa? Kwa Mungu. Lakini ukisoma Waibrania sura ya 11 aya ya 6 inasema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lakini pasipo imani haiwezekani kufanyaje? Kumpendeza. Anasema mtu yeyote anayemwendea Mungu lazima kwanza aamini Mungu yupo. Mwambie mwenzako lazima uamini Mungu yupo. Na sio kuamini tu Mungu yupo, anasema na huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya, haleluya. Waibrania 11 inatueleza habari ya imani ni nini. Waibrania 11 aya ya kwanza inasema hivi, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mtu mwenye imani ni mtu mwenye uhakika na kile anachokitarajia. Alafu anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya, haleluya. Tunaahidiwa katika neno la Mungu kwamba imani yenye ukubwa wa punje ya haradali inaweza kuhamisha milima. Imani yenye ukubwa wa punje ya haradali inaweza kuhamisha nini wapendwa? Inahamisha milima. Ukisoma Mathayo 17 aya ya 20. Mathayo sura ya 17 aya ya 20. Abrahamu baba yetu wa imani, Biblia inasema alitarajia kwa imani kwamba angepokea ahadi ya Mungu. Abrahamu alitarajia kwa imani kwamba angepokea ahadi ya Mungu. Ukisoma Rumi sura ya 4 aya ya 18. Naomba unielewe, kuna vitu natamani uvichukue hapa ili ninapoenda kule mbele nisikuache. Rumi sura ya 4 aya ya 18 inasema hivi, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wake. Hebu sema aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Haleluya, haleluya. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kufanyaje? Kutarajiwa. Wapendwa, watu wengi hujaribu kuwa na imani lakini hawana matumaini. Tunajaribu kuwa na nini? Lakini hatuna nini wapendwa? Matumaini. Hawana matarajio mazuri kuwa kitu kizuri kitatokea kwao kwa sababu ya wema mkuu wa Mungu. Ninaamini matumaini huja kwanza yameunganishwa na imani. Ndio maana nilisoma hiyo mistari kwenye Waebrania kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Maana yake matumaini huja kwanza yameunganishwa na nini? Na imani. Kumbe hatuwezi kuwa na matumaini bila kuwa kwanza na imani. Swali, je, inawezekanaje mtu aliye na mtazamo hasi asiye na matumaini akaenenda na kuishi kwa imani? Ni ngumu sana. Mtu mwenye mtazamo hasi asiye na nini wapendwa? Na matumaini, alafu akaenenda na akaishi kwa imani. Mtu anaweza akamwamini Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu anaweza akamwamini nani? Tunaenda kanisani, tunaenda jumuiya, tunaweza kumwamini Mungu. Lakini aliye na imani hutenda zaidi ya kuamini tu kwamba Mungu yu hai. Pia anaamini kuwa Mungu ni mwema na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya, haleluya. Anaenda zaidi, anaamini kwamba Mungu wetu ni mwema na huwapa thawabu wale wafanyaje? Wamtafutao. Lakini pia ungojea na kutarajia wema wa Mungu, si kwa sababu anastahili kuupata, lakini kwa sababu Mungu ameahidi kuwapa. Si kwa sababu tunastahili sana kuupata, lakini kwa sababu Mungu ameahidi kuwapa wale wanayemtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili, matumaini ni yale matarajio ya furaha na hali ya kuwa na hakika kwamba mambo mazuri yaja. Matumaini ni yale matarajio ya furaha na hali ya kuwa na hakika kwamba mambo mazuri yaja. Matumaini ni yale matarajio ya furaha na hali ya kuwa na hakika kwamba mambo mazuri yaja. Matumaini ni yale matarajio ya furaha na hali ya kuwa na hakika kwamba mambo mazuri yaja. Mtu mwenye matumaini anakuwa na matarajio yaliyojaa furaha na anakuwa na uhakika kwamba hata kama leo yuko vibaya, anaamini kwa wema wa Mungu mambo mazuri yanakuja. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako mambo mazuri yanakuja. Matumaini ni kitu cha nguvu kinachowatia moyo watu ulimwenguni kote. Matumaini ni kitu cha nguvu kinachowatia moyo watu ulimwenguni kote. Ni ile hisia ambayo watu wakati mwingine haiwezi kuelezeka. Haiwezi kufanyaje wapendwa? Yaani mtu akikuangalia maisha ulionayo na namna mwenyewe ulivyo, anakuonea huruma, afu mwenyewe hata hujionea huruma kwa sababu unaamini Mungu anatenda mambo mazuri baadaye. Haleluya, haleluya. Matumaini ni kule kuamini kwamba kitu kizuri kiko karibu kutokea wakati wowote. Matumaini ni kule kuamini kwamba kitu kizuri kiko karibu kutokea, kiko karibu kutokea wakati wowote. Matumaini ni kule kuamini kwamba kitu kizuri kiko karibu kutokea wakati wowote. Matumaini ni kule kuamini kwamba kitu kizuri kiko karibu kutokea wakati wowote. Wakati wowote. Hivyo ninaamini somo hili linalohusu matumaini litatusaidia kuona mambo mengi yanayowezekana kupitia matumaini. Haleluya, haleluya. Ukweli ni kuwa Biblia inatuambia kwamba tumaini ni moja ya fadhila tatu zitakazodumu wakati mengine yote yakifikia mwisho. Biblia inatuambia kwamba tumaini ni moja ya fadhila tatu zitakazodumu wakati mengine yote yakifika mwisho. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ile ya 13 aya ya 13. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ile ya 13 aya ya 13 inasema hivi: basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Aya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Anasema basi inadumu nini? Imani, tumaini na nini? Na upendo. Haya matatu yatadumu. Nini wapendwa? Imani, tumaini na nini? Mengine yote yakiisha, haya matatu yatafanyaje? Huwezi kufanya shughuli zako vizuri maishani usipokuwa na matumaini. Haijalishi wewe ni nani au maisha yako yako katika hali gani sasa hivi. Ikiwa hali yako ni mbaya, basi kwa kweli unahitaji matumaini. Unahitaji nini wapendwa? Ikiwa hali yako ni mbaya, unahitaji nini? Na ikiwa hali yako ni nzuri, basi pia unahitaji matumaini kuwa yataendelea kuwa mazuri. Hali yako itaendelea kuwa nzuri. Unapoishi katika bustani ya matumaini, basi kunakuwa na kitu kinachochanua kama maua wakati wote. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza kusema hayo kwa njia hii: pasipokuwa na matumaini katika Mungu huwezi kufanya chochote. Pasipokuwa na matumaini katika Mungu huwezi kufanya chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Pasipokuwa na matumaini katika Mungu huwezi kufanya chochote. Lakini ukiwa na matumaini katika Mungu hakuna chochote usichoweza kufanya. Haleluya, haleluya. Nitakupa mifano. Nimesema hivi, pasipokuwa na matumaini katika Mungu huwezi kufanya chochote. Lakini ukiwa na matumaini katika Mungu hakuna chochote usichoweza kufanya. Pasipokuwa na matumaini katika Mungu huwezi kufanya chochote.
Lakini ukiwa na matumaini katika Mungu, hakuna chochote usichoweza kufanya. Mahujaji katika matumaini. Tujifunze mambo kadhaa kuhusu matumaini. Nataka nikupe machache leo. Tujifunze mambo kadhaa kuhusu matumaini. Jambo la kwanza, kuwa na matumaini ya kwenda mbele. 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 Haijalishi uko kwenye hali gani, lakini lazima uwe na matumaini ya kwenda. Isaya 40:31. Isaya 40:31. Isaya 40:31 inasema hivi: bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Haleluya, haleluya. Hebu sema, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Kuna watu wanamngoja Bwana hapa. Hebu punga mkono nikuone. Tumsifu Yesu Kristo. Wamngojao Bwana watapata nguvu. Anasema watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Maana yake ni nini? Pandisha kiwango chako cha matarajio. Mwambie jirani yako, pandisha kiwango chako cha matarajio. Zaburi ya 27 aya 14. Zaburi ya 27 aya 14 inasema hivi: umtumaini Bwana uwe imara. Zaburi ya 27 aya 14 inasema hivi: umtumaini Bwana uwe imara, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Hebu sema umtumaini Bwana, alafu uwe imara. Sasa upige moyo konde, naam umngoje nani? Bwana. Andika hii. Matarajio makubwa ndio ufunguo wa kila kitu. Matarajio makubwa ndio ufunguo wa kila kitu. Matarajio makubwa ndio ufunguo wa kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu sema matarajio makubwa ndio ufunguo wa kila, ndio ufunguo wa kila kitu.